Okay, karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako, na pia kama utahitaji mafunzo binafsi unaweza kanicheki kwa namba hizo ambazo zinaonekana hapo, nikakaa mezani na wewe nikaona namna gani naweza nikakusaidia. Kumbuka sitozi gharama yoyote zaidi ya wewe tu kuweza kulipia gharama ya bando ambayo kila mtu anaweza kamudu. Sasa ngoja tuangalie kitu ambacho nataka kuweza kuelekeza leo. Leo nataka niweze kukufundisha jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kuweza kutumia market structure. Hii market structure ni strategy ambayo ni nzuri sana katika uwanja wa kutrade forex. Jifunze sana market structure, fanya mazoezi sana ya hii strategy ya market structure, kwa sababu ni strategy ambayo ina accuracy kubwa sana pale unapokuwa upo sokoni. Sasa hii market structure inadili na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza inadili na break of structure, alafu kitu cha pili inadili na swing point. Sasa hapa katika swing point inategemea mwelekeo wa soko uko vipi. Kama soko litakuwa ni linaenda downtrend, swing point ambazo tutakuwa tuna dili nazo ni lower low pamoja na lower high, na kama soko litakuwa linaenda katika uptrend, swing point ambayo tutakuwa na dili nazo ni higher high na higher low. Alafu pia kuna tutaangalia mambo ya change of character, pia tutaangalia market structure shift. Kwa hivi ndivyo vitu ambavyo tutadili navyo tutavyokuwa tunafanya uchambuzi wa soko kuweza kutumia market structure. Sasa ili tuweze kuanza kuchambua soko kwa market structure, hatua ya kwanza ukiingia kwenye chart lazima uweze kutambua soko lipo katika mwelekeo gani. Ina maana ukishatambua kwa soko lipo katika downtrend, ukishatambua kwa soko lipo kwenye downtrend, hapo ndipo unapoanza sasa pa kuanza kutokea. Ina maana ukishatambua kwa soko lipo kwenye downtrend kama hivi, hapa ndipo unakuwa umepata pa kuanza kutokea. Sasa kwa soko kama hivi unavyoliona, soko lipo katika hii downtrend ambayo unaiona hapa. Cha kwanza tunaanza kuweza kuzi identify swing point. Baada ya kujua soko lipo katika downtrend, tunaanza kuweza kuzi identify hii swing point. Sasa hapa na maana soko limetengeneza hiki kitu ambacho tunakiita ni lower. Hii point tunaiita ni lower, hii point tunaiita mtandao kidogo nilizingua. Hii point tunaiita ni lower high, lower but high. So kwa pullback hapa, umeona, tunaita ni lower but high. Alafu hapa chini tunaita lower low. Hii theory jamaa mmoja aitwa Dow theory alitoa hii theory. Maana soko linapokuwa linaenda katika downtrend huwa linatengeneza increasing lower low and lower high. Ina maana soko linapokuwa lipo katika downtrend litaendelea kuweza kutengeneza increasing lower low na lower high. Litaendelea kuweza kutengeneza increasing lower low na lower high. Litatengeneza increasing ya lower low na lower high. Litatengeneza increasing ya lower low na lower high, lower low na lower high, lower low na lower high. Itatengeneza increasing ya lower low na lower high. Itatengeneza increasing ya lower low na lower high. Soko lina tabia ya kutengeneza hichi kitu.
Ilikiwa katika downtrend inatengeneza lower low, lower high, lower low, lower high. Na maana lower high mko pullback, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Kwa soko huwa lina kawaida ya kuweza kutengeneza kitu kama hiki. Hii ni kawaida ya soko. Sasa linapokuwa soko linatengeneza hii lower low, lower high, huwa kuna hii structure ambayo inakuwa inavunjwa, ndio maana tukaiita ni break of structure. Kwa hiyo hii structure ikivunjwa ni kiashiria kuwa lower low inaendelea kuweza kutengenezeka, tunaita ni break of structure. Umeona eh? Kwa kila soko linapokuwa linazidi kuendelea down, tukiona pana hii BOS, break of structure, ina maana hii lower low ikivunja hii break of structure, hii lower low au hii break of structure ikivunjwa na hii lower low, tunajua soko linaendelea down. Unaona eh? Ukiangalia hapa pia palikuwa pana hii break of structure. Hapa palikuwa pana hii break of structure, na maana break of structure hapa, break of structure hapa imeweza kuweza kuvunjwa. Kwa break of structure ikivunjwa na hii lower low, tunajua kwa soko bado litazidi kuweza kuendelea down. Umeona? Ukija tena hapa utaona hii break of structure ya lower low ya kwanza, hii ya lower low hii imevunjwa na hii ya pili. Kwa hiyo nikiashiria kwa soko bado linaendelea na down trend. Kwa hiyo trading ya market structure inatuwezesha kuweza kujua kama soko linaendelea kwenye ile trend. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa namna gani kuweza kutrade kuweza kutumia hii market structure, kwa sababu nilikwambia market structure inahusisha matumizi ya break of structure kama ulivyoona hapa. Hapa pamekuwa pana hii break of structure. Alafu kitu cha pili inahusisha matumizi ya swing point. Swing point ni hizi hapa. Usichanganyikiwe naposema kuhusu swing point. Swing point ni hizi hapa. Hii tunaziita ni high swing point, alafu na hizi za chini tunaziita ni low swing point. Kwa hiyo hizi zote ni swing point. Kwa market structure inahusisha matumizi. Sasa swing point ambazo tunakuwa tunadili nazo ni hii hapa. Lower low, lower high. Lower low, lower high. Kwa hizi ndio swing point ambazo tunadili kwenye market structure. Pia na hii break of structure kama nilivyokwisha kukuambia. Unaona eh? Alafu na change of character pamoja na market structure shift huwa tunakuwa tunavi identify endapo kama soko litakuwa linabadilika. Nita upload video nyingi, utaziangalia hizo video tofauti tofauti, utakuwa unajifunza. Leo naona sitaipata hii kitu ambayo nimekwambia inaitwa market structure shift au change of character. Kwa hiyo leo tuta trade kwa kuweza kuziangalia tu hizi break of structure pamoja na hii swing point. Na maana kama break of structure imetokea, tunajua kwa soko lina uwezo wa kuweza kuendelea. Umeona eh? Kwa hiyo ukishajua kwa soko litazidi kuendelea down kwa sababu break of structure imeweza kutokea. Kwa mfano ukiangalia kama hapa katika hii illustration ya kwanza, break of structure imetokea hapa. Ina maana break of structure imetokea hapa. Labda wewe ndio upo hapa, mambo ya huku uyajui, mambo ya huku yajui. Utasema kwa sababu break of structure imetokea hapa, mimi nitachora hapa. Nitaweza kuweza kuchora hapa hii supply zone. Utasema mimi nitaweza kuweza kuchora hii supply zone hapa. Utasema nitaweza kuweza kuchora supply zone. Utasema mimi nitachora hii supply zone hapa. Ina maana break of structure imetokea, mambo ya huku ya juu, labda soko lilikuwa lipo hapa, Ipo hapa, si ndio? Mambo ya huku ya juu. Utasema mimi nachora hii supply zone kwa sababu break of structure imetokea hapo, kwa hiyo soko bado litazidi kuweza kuendelea down, itazidi kuendelea kusell. Kwa hiyo likifanya pullback hii, then unaona hapa limesell kama unavyoona. Alafu unafika tena chini, ukiangalia break of structure imeweza kuweza kutokea kama hapa, umeona. Kwa hiyo break of structure ikitokea, soko linafanya pullback. Litafanya pullback mpaka wapi? Umeona? Soko litafanya pullback mpaka wapi? Kwa hiyo hapa ungeweza kuweza kutafuta strategy ambayo ingekuwezesha kuweza kutrade hapa. Labda ukisema hapa mimi ngoja kwanza nichore hii ambayo inaitwa ni hii tunaita ni resistance. Kwa hiyo kumbe baada ya kuona hii break of structure, baada ya kuweza kuona break of structure imeweza kutokea hapa kama unavyoona hapa. Kwa hiyo kumbe ungeweza kuweza kuchora hii resistance, ungeweza kuweza kuichora hii resistance hapa, na ukiangalia katika hii point ya tatu hapa kama unavyoona, na maana soko lilivyokuja katika hii point ya tatu kama unavyoona hapa, nilichora uweza kutumia point hizi hapa na hapa. Kwa soko lilivyokuja kwenye point ya tatu, unaona likareact lika sell kama unavyoona. Kwa ukija kuangalia tena hapa, break of structure imeweza kutokea hapa. Kwa kama break of structure hapa imeweza kutokea, sema hapa nita trade vipi? Kwa break of structure ikitokea hapa kama unavyoona, ina maana inaonyesha kwa soko litaendelea na hiyo down trend. Kwa kama break of structure imeweza kuweza kutokea hapa, tuna uwezo wa kuweza kufanya analysis hapa. Sema hapa cha kwanza naweza nikachora hii ambayo tunaita ni fair value gap. Naweza nikamark hii fair value gap, alafu nikija tena kwa hapa naweza kulikuwa na hii fair value gap ya kwanza. Hii zote ni fair value gap. Alafu pia kwa hapa juu pia pamekuwa pana hii ambayo inaitwa ni order, pamekuwa pana hii ambayo tunaita ni order block. Kwa hiyo umeona hapa soko lilipoweza kuingia likaingia katika hii fair value gap hapa. Soko lilivyoingia kwenye hii fair value gap uliona likaweza kusell kama hivi. Kwa hiyo hapa tumetrade kwa kuweza kutumia market structure kwa sababu tumeidentify hizi break of structure kama unavyoona, tumeziangalia hii swing point lower low na lower high. Ina maana break of structure imekuwa confirmed kwa sababu hii lower low ya kwanza hapa imevunjwa na ikatengenezeka ya pili. Kwa hiyo hii inaonyesha ni continuation kwa soko litaendelea. Pia ukiangalia hapa break of structure imeweza kutokea, na maana soko litaendelea. Kwa hiyo kama hapa tungeweza kuweza kutafuta strategy ya kuweza kutrade kwa sababu break of structure imetokea. Break of structure ikitokea inaonyesha kwa soko linaendelea katika hiyo direction. Na maana kama hapa cha kwanza ni kwamba tuna identify kama soko lipo katika trend ipi. Hapa soko lipo kwenye downtrend. Kwa hiyo ina maana break of structure imetokea kwenye downtrend, soko linaendelea kwenye downtrend. Kwa hiyo break of structure imeweza kutokea hapa. Kwa hapa tutafuta strategy ya kuweza kutumia kuweza kutrade hapa. Kwa hiyo ukiangalia hapa pana hii gap. Kama hujui kuchora hizi fair value gap, tafadhali angalia video zangu zilizopita utajifunza. Fair value gap ni gap ambalo linatokea baina ya candlestick tatu kwa sababu soko linakuwa lipo katika high momentum. Kwa kuna order zinakuwa hazijawa filled. Kwa hiyo kwa wakati ujao soko litaweza kufill hizi order. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kuweza kutrade hizi fair value gap. Kwa hiyo hapa pana hii ambayo tunaita ni fair value gap. Alafu ukiangalia hapa, ukiangalia pia hapa pana hii fair value gap pia hapa.
Pana hii fair value gap kama unavyoona, hii itumika ile kabisa. Alafu pia kwa hapa juu kuna haka ka order block, kwa sababu hii ni confirmed, kuna drastic movement ya hizi candlestick mbili kama unavyoona hapa. Umeona kuna hiyo order block. Unaona, lakini ingefuata kidogo hii fair value gap ya juu, sio mbaya. Kwa hiyo umeona panapo break of structure tuna uwezo wa kuweza kuendelea kuweza kutrade. Umeona? Kwa hapa tu tunakuwa tunaandaa structure kama unavyoona, hatuta place order ya kubuy ya kusell kwenye hii time frame 4 hour. Kwa hapa then utatakiwa, hapa nimekuonyesha jinsi ya kuandaa structure. Utatakiwa kuweza kurudi kwenye time frame ya dakika 15. Utatakiwa kurudi kwenye time frame ya dakika 15. Ndipo sehemu ambapo tunakuwa tuna place entry, tuna place order. Naona kidogo mtandao wangu hapa upo slow, mtandao wangu upo slow. Kwa nita close then nitaandaa video nyingine. Kwa hapa nimekuonyesha tu jinsi ya kuweza kuchambua soko lako kuweza kutumia market structure. Alafu pia umeona katika hii market structure nimehusisha matumizi ya strategy nyingine kama order block, supply zone pamoja na fair value gap, pia na support and resistance. Kwa hiyo strategy zingine zimekuja kutumika kwenye market structure. Umeona jinsi gani mambo yanavyokuwa yanaenda. Kwa hiyo usikose kuweza kufuatilia mfululizo wa uchambuzi wa haya masoko ya forex kwa kuweza kutumia market structure. Nitachambua sana kwa market structure kwa sababu hii ni strategy ambayo inaweza ikakufanya uwe profitable trader. Really nakwambia. Profit ambazo strategy ambazo zitakufanya uweze kuwa profitable. Kuna market structure, kuna price action pamoja na smart money concept. Kwa hiyo usikose kuweza kunifuatilia. Kama hujaweza kusubscribe, hakikisha umesubscribe.